Taarifa za hivi punde zinasema kwamba tayari waasi wa kundi la Hayat Tahrir al Sham HTS wamefanikiwa kuvuka daraja lililokuwa linawazuia na hatimaye wamefanikiwa kuingia katika mji wa Homs nchini Syria. Kuchukuliwa kwa mji wa Homs ambao ni mji wa kitalii nchini Syria kumefanyika baada ya siku 9 tangu waasi hao watangaze kuukamata na kuitwaa miji ya Aleppo na Hama kutoka mikononi mwa rais wa taifa hilo Bashar al Assad. Kundi hilo lenye makao yake kaskazini magharibi mwa Syria linaloongozwa na Abu Mohammad al Jolani linaonekana halijaridhika na limeendeleza mapambano na tayari limefanikiwa kuutwaa mji wa Homs kutoka mikononi mwa serikali nchini humo. Kiongozi wa HTS Abu Mohammad al Jolani alipozungumza na CNN alisema utawala wa Rais Assad umeshakufa na lengo la kundi lake ni kuipindua serikali ya rais huyo na kuing'oa madarakani. Kutwaliwa kwa mji wa Homs ni pigo lingine kwa Assad ambaye anaendelea kuuguza majeraha ya kunyang'anywa Aleppo na Hama, huku hofu yake kubwa ikiwa ni nini kitatokea endapo waasi hao watafika mjini Damascus. Wakati waasi hao wakiutwaa mji wote wa Homs, tovuti ya Bloomberg imeripoti kuwa ofisi ya ubalozi wa Marekani nchini Syria imewataka raia wake kupisha na kuondoka nchini humo kutokana na hali ya usalama kuzidi kutetereka. Taarifa hiyo ilitolewa na ubalozi huo imesema raia wa Russia wanaweza kuanza kuondoka kwa kutumia ndege zinazofanya safari zake katika viwanja ambavyo safari hazijasitishwa, kutumia viwanja vya kambi za jeshi na kuvuka mipaka ya nchi ambazo ni washirika wa Russia. Tangazo hilo limetolewa jana baada ya waasi kutangaza kwamba wameuteka mji wa Homs ni swala baada ya waasi hao kutangaza kuwa kuuteka mji wa Homs ni suala la muda tu na wafuasi wa Rais Bashar al Assad wasubirie kufikiwa na wanamgambo wa kundi hilo muda wowote. Kwa mujibu wa chanzo kutoka ikulu ya Kremlin kimeieleza tovuti ya habari ya Bloomberg kuwa Russia haina mpango wowote wa kumnusuru Rais Bashar al-Assad dhidi ya uvamizi wa kundi hilo la HTS, huku kikieleza kuwa Rais Vladimir Putin amekerwa na kitendo cha majeshi ya Syria kurudi nyuma na kuwakimbia waasi hao wanapowakaribia. Kwa mujibu wa jarida la The Wall Street Journal, mke wa Rais Assad ambaye ana asili ya Uingereza, Asma al-Assad, tayari ameikimbia nchi hiyo kuelekea nchini Russia akiwa na watoto wake. Wakati huo pia, The Wall Street Journal imeripoti kuwa mashemeji wawili wa Rais Assad wamekimbilia katika Falme za Kiarabu kuepusha kuuawa na waasi hao pindi watakapofika na kuuteka mji mkuu wa taifa hilo, Damascus. Hadi sasa taifa la Misri na Jordan yamemtaka Assad kuikimbia nchi hiyo kwa kuomba hifadhi katika mataifa wanachama wa Syria, jambo ambalo bado Rais Assad hajaweka bayana iwapo yuko tayari kukimbia nchi hiyo na ni nchi gani angetamani kukimbilia. Hadi sasa mataifa ya Marekani na Russia yameshawaambia raia wake kuondoka nchini humo kwa kutumia ndege za kibiashara kabla mambo hayajaanza kuharibika. Jana Ijumaa, serikali ya Marekani iliamuru raia wake kuondoka mji mkuu wa Damascus na kuwa tayari kwenda kukaa katika eneo la muda litakaloandaliwa na taifa hilo wakati huu wa mzozo huo unapofukuta. Chazi Rista ambaye ni mkurugenzi wa ujumbe wa Syria jijini Washington, Marekani, amesema Rais Assad alikuwa anategemea kwa kiasi kikubwa msaada wa ulinzi kutokea Russia tangu mwaka 2015. Namnukuu, hadi sasa Russia haionekani kuendelea kumpatia msaada wa kinga na haionekani kuwa tayari kuendelea kumlinda Rais Assad, amesema Rista, mwisho wa kunukuu. Hadi sasa Irani ambayo ina kambi zake za kijeshi nchini Syria, hususan mji wa Homs na maeneo mengine, ndio imetangaza kuiunga mkono serikali ya Assad, ambapo jana waziri wa mambo ya nje wa Iran Abbas Araghchi alisema taifa hilo litafanya kila liwezekanavyo kumsaidia. Hata hivyo, siku hiyo hiyo ya jana, taarifa zilidai kwamba vikosi vya Irani vilionekana vikianza kufungasha virago na kuondoka nchini humo, huku hofu ya kushambuliwa na wanamgambo hao ikitajwa kuwa sababu ya kuwafanya waanze kuchukua uamuzi huo. Kwa mujibu wa tovuti ya The New York Times, makomando wa kundi la Iran's Quds Forces walionekana wakikacha nchi hiyo kupitia mipaka ya mataifa jirani ya Iraq na Lebanon. Nguvu ya Iran katika mapambano ya vita inatajwa kupunguzwa na mapigano yaliyodumu kwa muda mrefu kati ya vikosi vyake dhidi ya vikosi vya Israel vinavyoungwa mkono na Marekani kutokana na mashambulizi mfululizo dhidi ya wanamgambo wa Hezbollah ambao ni Irani inayowafadhili. Mashambulizi mfululizo ya waasi nchini Syria siyo tu yametikisa mahusiano ya Russia na Syria, bali pia yanatajwa kuibua hofu kwa vikosi vya Russia kupoteza wanajeshi wake wengi kwenye mapigano hayo. Fighter Bomber, ambayo ni blogu maarufu ya uandishi wa habari za vita nchini Syria, imesema kuwa huenda Russia ikapitia wakati mgumu sana pindi itakapohitajika kuviondoa vikosi vyake nchini Syria kabla ya waasi hawa hawajakamata miji na majiji yote ya taifa hilo. Kwa mujibu wa tovuti hiyo ya Fighter Bomber, kuna hifadhi mbili tu za viwanja vya ndege za jeshi la nchini Syria ambazo tovuti hiyo ilieleza kuwa huenda ikawa ni hatari au hatari ikapungua iwapo Russia itavitumia kuvusha silaha zake. Alexander Coates, ambaye ni mwanabloga maarufu ulimwenguni, anasema vikosi vya Russia huenda visifanikiwe kuyadhibiti mashambulizi ya waasi hao kwa mwenendo huo kwa vikosi vya Syria ambao vimekuwa vikiwakimbia wanamgambo hao wa HTS. Endelea kufuatilia Mwananchi Digital, tutakusogezea kila updates inayojiri kuhusiana na mzozo.